Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amewaonya baadhi ya watu wanaojihusisha na uhalifu kwenye malori ikiwa pamoja na kujeruhi watu na kuwasababishia majeraha, ambapo amesema jeshi la polisi limeanzisha doria kwenye barabara kuu na kuwataka madereva kuendelea kuchukua tahadhari. IGP Sirro amesema hayo leo wakati akifungua mradi wa kimkakati wa fremu 12 za maduka katika chuo cha taaluma ya polisi Kurasini, Dar es Salaam, mradi ambao utawezesha chuo hicho kujiendeleza kwenye mahitaji mbalimbali.
Kwanza niwape pole sana baadhi ya ndugu zetu ambao wamepata majeraha, wamejeruhiwa na baadhi ya wahalifu, tukianzia hapa Dar es Salaam. Lakini jana nilikuwa naangalia kwenye klipu haya maeneo ya kwenda Singida kwenda Nzega. Niwahakikishie Watanzania kwamba tunakwenda vizuri, na kwa mfano waliofanya matukio kule Singida kwenda Nzega wamekamatwa wote na wanakiri hilo tukio, hayo matukio. Lakini na moja asubuhi wameniambia wamemkamatia Kagera. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Lakini jambo kubwa ambalo nitaka kulizungumzia kuhusu haya matukio ambayo yametokea madereva wa malori, niwaombe sana, kwa sababu hao wahalifu wanaangalia fursa. Wanamwangalia, wanaona dereva yuko kwenye lori moja amepaki, anapata chakula, anapokwenda kupanda kwenye lori yule mhalifu anakwenda kumuomba lifti, wanakubaliana kwamba nitakupa shilingi 10,000 20,000 unipeleke mpaka mahala fulani. Kwa hiyo anapombeba anajua ni raia mwema, ni mtu mwema, ameomba msaada. Anapokwenda, anapoona kumefika kwenye msitu fulani, ndiye anamgeukia, baadaye madhara haya yanatokea. Kwa hiyo niwaombe sana, huna sababu ya kumpa mtu lifti au kuchukua fedha ya mtu ambaye huwezi kujua ana lengo gani. Lakini mbaya zaidi, wanaelewa kwamba yale mabasi, yale malori hayaruhusu kubeba abiria. Sasa unabeba abiria, likitokea huwezi kuambia watu kwamba ulikuwa umebeba abiria, na hasa wanakuwa wanaogopa kwamba tukisema tumbeba abiria, mwajiri wake anaweza akamfukuza kazi. Lakini jambo la msingi, wananchi wa maeneo yale barabarani watupe taarifa. Lakini tumeanzisha highway patrol, kwa maana kwamba tutakuwa tuna magari yetu yanapita hayo maeneo ambayo yamejitokeza. Hilo ni la kwanza kubwa zaidi, kwamba madereva wetu wawe sana makini na hali iliyotokea. Lakini kubwa zaidi ni wape angalizo hawa ambao wanafanya haya matukio. Siku zote wanasema unapomjeruhi mtu ambaye hana makosa ni dereva, unategemea nini? Unategemea vyombo vya dola vikikupata inakuwaje? Na hasa unapokuwa na mapanga yako, maana yake ile ni silaha, sio? Kwa hiyo wakati mwingine hao wahalifu, unapofanya jambo, jua kuna siku hilo lilofanya linaweza kukuletea madhara. Sitaki kuzungumza sana kwenye hilo. Sisi hasa mimi nakereheka sana napoona mtu anachukua panga, anamwacha mke wake na watoto wake, anakwenda polini kwenda kujificha kwa ajili ya kumuumiza Mtanzania. Kwa hiyo unapofanya haya ujue hatima yake mwisho wa siku wake sio mzuri. Lakini lingine, waandishi wa habari, nitaka kuzungumzia swala la boda, hizi pikipiki zinazouzwa hapa mjini. Hawa pikipiki, makampuni mengi yanauza pikipiki. Sasa tunafanya operesheni zetu, tunamkamata mtu ana pikipiki, jina sio la kwake, jina la kampuni fulani. Na hizi pikipiki zinapelekwa mpaka Kagera, zinapelekwa mpaka Mara, zinapelekwa mpaka wapi? Kwa hiyo unapokukamata wewe na pikipiki ambayo halina jina lako, kitu cha kwanza nakuwa na mashaka, inawezekana hii pikipiki ni ya wizi. Kuja mpaka uthibitishe kwamba ulinunua hapa Dar es Salaam ni kazi kubwa. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, vijana ambao mnanunua hizi pikipiki, ukinunua ile pikipiki fuata sheria za usajili. Baada ya miezi yako mitatu hakikisha kwamba umebadilisha jina, jina limetokea la kwako, na polisi anafanya operation, anapokamata kadi inaonyesha ni jina la kwako, hutapata usumbufu. Lakini kitendo cha kukaa mpaka miezi mingapi, mwaka mzima unatumia jina la yule mtu aliyeleta pikipiki kutoka Dubai, kutoka wapi, unajiletea matatizo yasiyokuwa na sababu. Lakini la mwisho niwashukuru sana wananchi wa Dar es Salaam, wametuitikia wito mkubwa sana. Kuna vikundi vingi sana vya ulinzi shirikishi. Niwashukuru sana sana kazi waliofanya, ndio maana unaona sasa hata uhalifu unapungua. Pamoja na kwamba tumekamata sana, lakini pamoja na kamata sana, vile vikundi vya ulinzi shirikishi vinatusaidia. Niwatoe hofu wa Tanzania. Hawa vibaka siku zote hatuwezi kumaliza vibaka, wanakuwepo. Sasa kibaka anaweza akagombana na mwenzake akamjeruhi, ile taharuki tu wanasema tayari panya road, panya buku, panya road. Niwaombe, hatuna sababu ya kuwa na hofu kubwa, tushirikiane, maanake haya mambo bila kushirikiana na vyombo vyenu vya ulinzi sisi wenyewe hatuwezi tukamaliza. Niwaombe sana wana Dar es Salaam na Watanzania wote kwa jumla, kwa jinsi tunavyokwenda, naamini haya makundi Tutapunguza kwa kiasi kikubwa. Hatuwezi kumaliza uhalifu moja kwa moja kwa leo, itachukua muda mrefu, kwa sababu wengine wanakufa, wengine wanazaliwa, mtu mwingine anarithi kutoka kwa babu yake, babu alikuwa mwizi, baba alikuwa mwizi. Kwa hiyo unajikuta mambo mengine yanakuwa yanachangana, lakini lazima tuhakikishe kwamba tunapambana ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda vizuri.